Ni mfululizo wa mabaraza matatu. Tumeanza baraza la chama, tumekuja baraza la kata, na leo hili ni baraza la hitimisho baada ya vikao mbalimbali vya kamati mbalimbali za kudumu. Kwa hiyo leo tumekuja kuhitimisha baraza hili kwa kupitia yale yote yaliyopita kwenye vikao vilivyopita na kuhitimisha kwa ajili ya kufunga robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 23/24. Ninaamini na ni matumaini yangu kwamba vitu vya msingi vingi vimeshajadiliwa na kufikia mwafaka katika mabaraza yaliyopita. Tumeondoka na maazimio mbalimbali. Tumeondoka na maazimio ya kumwachia mkurugenzi wiki mbili ili atekeleze maamuzi ya baraza la madiwani kwa ajili ya nyumba ya Ikulu, lakini na maamuzi mbalimbali yaliyotolewa katika mabaraza yetu ya kata tangulia jana, ikiwa ni pamoja na kujenga shule za ghorofa katika shule za Ngamiani ya Kusini, shule kata ya Duga, kata ya Nguvumali na maeneo mengineo. Lakini pia tumeondoka na maazimio ya kupeleka taa katika kata za Ngamiani Kaskazini, Ngamiani Kusini na Ngamiani Kati. Lakini pia tumeondoka na maazimio ya kumwachia mkurugenzi kazi ya kutafuta fedha kuangalia zile sehemu muhimu kama stendi ya Ngamiani Kati inashughulikiwa. Lakini pia tumeondoka na maazimio ya kuhakikisha kwamba miradi viporo yote inaisha kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12. Waheshimiwa madiwani na wajumbe wote tuliohudhuria kikao hiki, baada ya hayo machache niseme ninawashukuruni sana na ninampongeza mkurugenzi pamoja na management yake kwa kufunga kota ya tatu tukiwa na mapato mazuri, pamoja kulikuwa na upungufu wa 1.5% na tumetoa maelekezo kwamba mapungufu hayo yajazwe, na tutakapokuja kwenye kikao cha mwezi wa kwanza tunataka tukute mapato ni zaidi ya 50% na sio vinginevyo.
Kwetu sisi waheshimiwa madiwani tuna majukumu mengi: kusimamia fedha za halmashauri, kusimamia miradi, lakini kuhamasisha wananchi kutoa kulipa ushuru na vitu kama hivyo. Lakini mna wataalam pia, wakuu wa idara na watumishi ambao mnawatumia katika kuhakikisha tunaleta tija. Kwa hiyo lazima kila mtu kwa nafasi yake atumie taaluma yake na tuheshimiane, kila mtu aheshimu mipaka ya kiongozi mwenzie, lakini na ya watumishi ambao wako chini yako.